Hapa Tanzania wapo, ukienda Morogoro sehemu moja inaitwa Chazi, wapo watu wenye ukoma.
Oh yes. Yes. Ndio.
Na wakati nilijifunza, oh, ya. Hebu mwambie mwenzako hakuna kinachoshindikana kwa Yesu.
Hakuna kinachoshindikana kwa Yesu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu mwenye ukoma akasema, Yesu, ukiweza, yani ukitaka waweza kunitakasa.
Ndio.
Maana mkoma aliamini 100% ya kwamba yule si mwanadamu, bali yeye Yesu ni Mungu, kwa sababu amemkaribia Mungu, lazima ukoma wake uondoke.
Oh yes. Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya, lazima utoke.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unamwambia nini Yesu siku ya leo? Mkoma alisema ukitaka waweza kunini? Kunitakasa.
Ndio.
Maana yake ni nini?
Yes.
Wewe una mamlaka.
Ndio.
Walisaka ukitaka.
Ndio.
Yani sasa hivi naweza mikono yangu ikarudi kama mtoto mdogo.
Yes.
Ikasai miguu yangu inaweza ikakaa salama. Na mimi nikaenda kule mjini nikatembea kama wanavyotembea wengine. Yani mkoma ameamini ya kwamba Yesu ni Mungu, yeye ni muumbaji, anaweza kumuumba upya hata kama wanadamu wamemkataa, lakini Yesu hajawahi kukataa mtu. Iko sika na rabasika. Yesu we. Oh, ribo sitaka. Unaanzaje mwezi wa kwanza?
Oh yes.
Unaanzaje? Je, nafsi yako inakataa nini?
Oh yes. Yes.
Imesita kwenye jambo gani?
Yes.
Nini ambacho unaona Yesu ameshika?
Yes.
Iko tesikapo. Chukua imani.
Yes.
Chukua imani leo.
Yes.
Chukua imani leo. Chukua imani leo.
Yes.
Mimi unaniona hapa.
Yes.
Walisekerebusa.
Yes.
Nilikaa miaka 8.
Yes.
Sina mtoto.
Yes.
Watu wakanihubiria, wengine wakasimama mpaka madhabahuni.
Yes. Yes.
Nikasema Yesu, siwezi kukuacha.
Yes.
Oh, ninaamini wewe utanipa mtoto. Ikatasaposetese, tukatengwa na ndugu zetu. Oh, tukakaa kama tuna wazazi kwa sababu tumekataa. Waliposema mwachane, tukasema hatuwezi kuachana, maana yetu tunamwamini Yesu ya kwamba anaweza. Haleluya!